Tuelezane huo ukweli, timu yetu bado sana, timu yetu bado kabisa, hatujafikia kiwango tunachokikusudia, hatujafikia ubora tunaotaka, na kwa ufupi ni kwamba hatujafikia standard ya Simba Sports Club. Najua wengi mtakata hapa hapa tu, lakini ndio ukweli wenyewe, hatujafikia standard ya Simba Sports Club, na ndio maana we are working very hard, tunafanya kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba timu yetu inasimama kwenye ubora wake. Timu yetu bado tunaitengeneza, tunashinda and we are very happy and very proud kwamba tunashinda, lakini bado hatujakuwa na ile timu katili, hatujakuwa na ile timu tishio, hatujakuwa na ile timu mafia ambayo inaweza ikampelekea mtu utatoa utoi, inaweza ikamfanya mtu ubaya ubwela mchana kweupe. Kwa mfano mtu kama huyu timu tuliocheza nayo leo, timu ya shule ya sekondari hii kama unaikuta Simba iko sawa sawa, huyu Fountain amepona sana bao 8, sijui umeelewa eh?
Umeona kama ni dhaifu sana.
Ya si shule ya sekondari hiyo kaka, Fountain Gate eh. Kwa hiyo unaikuta Simba imekwiva ile yenyewe wenyewe, ile Simba ya ubaya ubwela, umekubali huyu anakufa goli nyingi kweli kweli, lakini kwa kuwa tunajitafuta, kwa kuwa timu yetu haijakaa sawa sawa, maana yake ni kwamba hatujafikia ubora tuliokuwa nao. Kwa hiyo bado gari halijawaka kaka, tukirejea kwenye swali lako, na ukiangalia nini mwalimu anafanya, ana mfano kama mechi hii kikosi cha kwanza ameongezeka Awesu tu, na ni kwa sababu amechukua nafasi ya Joshua Mutale. Maana yake ni kwamba mwalimu anataka kutengeneza timu kwanza ya walau ya first 11 kwa ajili ya kupata ushindi. Baada hapo ndio itakuja mipango ya kina rotation na vitu kama hivyo. Kwa hiyo timu yetu bado haijakaa sawa sawa, lakini kwa namna ambavyo tunaendelea improvement ni kubwa sana, na wakati timu haijakaa sawa sawa tunatakiwa kuendelea kushinda na alhamdulillah tunashinda na tutaendelea kushinda kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Prison ndio anafuata sasa.
Nadhani Prison ni mwezi wa 10 kama niko sawa. Kuna ratiba hapa ya FIFA break. Yes, tutapumzika hapo, tutakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Tukitoka hapo ndio tunakwenda kukutana na Samson Mbangula.
Mna mpango wa kisasi?
Eh?
Mpango wa kulipa kisasi?
Sasa tunawachaje? Mwaka jana wametutia kidonda kinauma mpaka leo. In fact hakitakuwa kisasi, itakuwa ni mechi nyingine nzuri ya kiushindani. It's very early kuanza Kiingereza vinakuja tu automatic.
Yeah. Si ushindi huo.
Msabaha anajulia wewe. Confidence. Ni mapema mno kuzungumzia hiyo mechi kwa sasa. Tunajiandaa kwanza na ratiba iliyopo hapa katikati.
Kwenye kombe la shirikisho yapo malengo kama Simba na kuna wengine
Kuna swali amniulizi, kuna swali amniulizi, kuna swali
Sema wewe mwenyewe.
Tuanze na ile afu litakuja
amniulizi.
Tuanze na hilo hilo hapo.
hilo.
Kuna swali amniulizi.
Bana, unatoa pole kwa wenzetu.
Sawa, tuanze na hilo.
Malengo ya shirikisho unauliza leo wewe, kuna maswali amniulizi waandishi.
Wewe liseme.
Waandishi, kuna swali amniulizi au ninawaonea aibu?
Unatoa pole kwa wenzetu.
Sasa ndio nimesema hivi, mipango ya kombe la shirikisho ikoje na kuna wengine ambao wametoka.
Swali nimelisubia. Achana na mipango wewe, mipango ipogo tu.
Wengine wametoka mapema tu.
Kuna swali lianze hapa.
Sawa, sawa.
Na nikatili.
Unatoa pole.
Nimesimama hapa zaidi ya dakika 15. Mniulize hili swali. Nitegemea ndo lingekuwa swali la pili, amniulizi.
Unatoa pole kwa waliotoka.
Swali zuri sana Zuberi Msabaha.
Zuberi.
Jackson Msabaha.
Jackson Msabaha.
Naam.
Swali zuri sana. I really appreciate hilo swali.
Ndio.
Kusema ukweli wa Mungu, mimi nina furaha sana sana Azam FC kuondolewa na Coastal Union kuondolewa.
Mbona ushatoka? Mechi wanacheza sasa hivi.
Chagua mwenyewe.
Lolote linaweza likatokea football.
Shaisha.
Shughuli imeshaisha. Chagua mwenyewe hapo kuweka RIP ama inna lillahi.
Inna lillahi.
Kinachokufanya usifurahie kwa maana ya Azam, ufurahie kwa maana Azam kutoka ni kwa sababu amechukua nafasi yako na kosa gani?
Kusema ukweli, nimefurahi mno Azam kutolewa na Coast kutolewa. Ninayo furaha Ya hali ya ndani kabisa, na atakayejisikia vibaya ajisikie vibaya, lakini ndio ukweli wenyewe huu. Nimefurahi vibaya mno, na hili nitarudia, nimefurahi vibaya mno Azam kutolewa, na hili nalisema bila kificho, ndugu zangu. Nimefurahi Azam kutolewa, nimefurahi na Coastal Union kutolewa. Sababu ya kwanza, tulieni naongea mimi.
Mwagika.
Sababu ya kwanza, tukianza na Azam FC. Azam tuliwaambia Champions League sio swala la hamu, yani umeshikwa hamu ya kushiriki Champions League. Champions League ni maandalizi na ubora. Nyie hamna huo ubora wa kwenda kushiriki Champions League. Tuliwaeleza haya mambo mwezi wa 5 mwaka jana. Tuliwaambia nyinyi hamna ubora wa kwenda. Hatukuambia watu wachie nafasi ya pili, na hilo wala halikuwa lengo letu, na sisi wala hatujilaumu kushika nafasi ya tatu. Tunastahili kwa sababu ya timu tuliyokuwa nayo msimu uliopita. Msimu uliopita hata tungeshika nafasi ya 7, sisi kwetu it was okay, kwa sababu tulikuwa tunastahili kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Lakini tukawaambia Azam, hamuwezi Champions League nyinyi, hamwijui Champions League nyinyi. Group stage ya kombe la shirikisho hamjawahi kucheza, hamuwezi Champions League, acheni hamu, sio swala la kutamani, hamna huo ubora nyinyi Champions League. Wakajitutumua raundi ya nini, preliminary round, watu wameondolewa. Yani kabla sisi hatujaanza hata kucheza, Azam ameshaondolewa, Mbande nyumbani kwao mapema vibaya mno.
Karudishwa Mbande.
Na kama mna record, ndio timu ya kwanza kuondolewa, sijui mnajua hilo eh? Sababu mechi yao ilikuwa mapema. Ndio timu ya kwanza kuondolewa Champions League Azam FC msimu huu. Kwa wameweka record nyingine mbaya kabisa barani Afrika, ndio timu ya kwanza kuondolewa. Kwa hiyo tumefurahi mno wao kuondolewa sana, kwa sababu tulichowaambia kimekuja kutokea hivi sasa, na wao wenyewe walisema Champions League is not for everybody, Champions League sio ya kila mtu. Kweli wameamini Champions League sio ya kila mtu. Coastal Union wao na wenyewe nimefurahi, sababu hapa katikati walituletea mtima nyongo, kasema okay,